Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, Luhya community ni among the largest community in Kenya, and because of this watu wengi sana kwa kila mahali hii country, kila part ya hii country ukienda utakosa Mluhya kwa sababu wamezaana kwote. So tell me why mtu mmoja anazaa watoto 38. Kitambo ilikuwanga ni easily kupata familia moja iko na watoto wengi sababu watoto walikuwanga kama form ya wealth, but nowadays because of technology unapatanga familia iko na watoto kama ni wengi sana, watatu, wanne, watano hivi. But familia ya Jirongo ilikuwa na watoto 39, of which huyu msee alikuwa na bibi wanne. And hii ina summarize one thing about Luhyas: when a Luhya man akipata pesa fiti, the first thing anafikirianga ni kuongeza bibi, and huwa ni kitu ya kawaida kwa Luhya community, and hii tabia ni common among all Luhya leaders from chief. Mtu akipata power fulani ama power kidogo, utapata tu ameongeza bibi, ameongeza familia, familia imekuwa kubwa. Cause Luhya community ni ile community yenye mna grow kama extended families, si one family yenye iko tu na baba na mama pekee. Ni familia iko na baba, mama wengi, and most people wamegrow hivyo kwa hiyo culture cause ilianzishwa na mababu zetu. Mababu zetu walikuwa polygamous. Karibu every African man anakwanga polygamous tu. Ni familia tu zenye mtu maybe ako broke, poverty iko written everywhere, ndio itakuwa hard for another person kwenda hapo na kuishi, but familia zenye ziko na pesa itakuwa easier for a lady ama a woman kwenda hapo kuishi, kufurahia na wenzake, and hatakuwa na aibu ama atakuwa na ile hasira yenye ladies wanakuanga nayo akiolewa kama co-wife, cause kuna pesa, cause kuna maisha fiti. So hii inakuanga tu life ya Luhya men wakipata do.